Shughuli katika afisi za serikali za Sirisia katika kaunti ya Bungoma zilikwama mapema leo wakati mamia wa waandamanaji walipofika kwa ghafla wakilalamikia kuuawa kwa afisa wa jeshi mstaafu. Waandamanaji hao waliwashutumu vikali polisi wa utawala kwa kuhusika na mauaji ya watu wengine watano. Mwanahabari Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika afisi za serikali wilayani Bungoma Magharibi wakati waandamanaji walipowasili. Malalamiko makuu yakiwa utovu wa usalama, huku afisa mmoja wa polisi wa utawala akilaumiwa kwa mauaji ya Kundu na Konya aliyekuwa afisa mstaafu wa jeshi.
Musyoka must be punished. Tuwezi kumupa bunduki ya serikali anatumia kugonga marehemu mpaka akufe.
Hii imekuwa ni muzaa katika eneo la Sirisia, watu kuuawa na bila hatua kuchukuliwa.
Licha ya maafisa wa kukabili fujo kuvinjari maeneo haya kwa minajili ya kuhakikisha usalama, waandamanaji hao waliingia kwa lazima na kuomba kuhutubiwa na naibu kamishna wa kaunti ya Bungoma juu ya swala hilo.
Na tumesikia suspect number 1 ni Musyoka. Basi tumesema habari imepigwa kwa OCPD, faili ifunguliwe. Yeye kama atapatikana culpable awekwe pingu kama raia yoyote, apelekwe kotini.
Katika juhudi za kuzuia maandamano kugeuka kuwa machafuko, naibu kamishna aliandaa mkutano wa dharura na familia ya marehemu, huku maswali mazito yakiulizwa.
The allegation is there that Musyoka was involved. The file has been opened. Investigation be done. The file will be handed over to the DPP.
Afisa huyo wa serikali aliwahutubia waandamanaji hao, ambapo alitoa rambirambi za serikali kutokana na mauaji hayo.
Ikipatikana kwamba pengine huyo ofisa alihusika kwa maneno kama hayo, atachukuliwa hatua, kwa sababu hakuna mwenye ako juu ya sheria.
Na katika boma la marehemu lililoko karibu na mji wa Sirisia, hali ya majonzi ilikuwa imetanda wakati KTN ilipofika kufuata tathmini juu ya mauaji hayo.
Nilifungwa na hii kwa Bungoma. Alipikwa kweli kutoka pale mahali tulikuwa mpaka Sirisia.
Visa vya utovu wa usalama katika eneo hili la Sirisia ambavyo kwa sasa vinawaweka raia wakiwashutumu maafisa wa polisi, huku wakiwashutumu maafisa hao kwa kuhusika na vifo vya watu watano, huku afisa huyu wa jeshi wa zamani akiwa mtu wa sita kuwahi kuuawa na maafisa hao hao wa polisi. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika eneo la Sirisia.